Hiyo ya Taita Taveta wameripoti ongezeko la samaki wanaovua baada ya wavuvi kutoka nchini Tanzania kufungiwa kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Mwanahabari wetu Hezron Kimari alizuru eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, asante sana. Kwa hivi sasa niko katika ziwa la Jipe ambalo liko katika mpaka wa Kenya na Tanzania katika eneo la Taveta. Na hii leo nitakuwa nazungumza na wavuvi na pia wale ambao ni wanunuzi wa samaki katika maeneo haya, watueleze pengine janga la corona limewapeleka vipi kuhusiana na swala zima la biashara. Je, biashara imeimarika ama changamoto gani wanapitia katika wakati huu wa janga hili la corona?
Kitambo ilikuwa unakuta mwenye ambaye anawahi kulingana na competition ya uuzaji wa samaki, ulikuwa yani mwenye ambaye anawahi ndio anawahi kuuza na wachuuzi wanawahi kwenda. Sasa ukichelewa unakuta sasa unaanza yani kule kuzubaa na samaki haupati soko. Soko linakuwa la shida. Lakini sasa hii vile wamerudi kwao, sasa hii tunauza ule muda tu, hata ukitoka saa 8 unakutana na wachuuzi na unauza samaki. Kitambo tulikuwa tunauza samaki, unakuta ni ile competition ilikuwa imeteremsha rate ya nini ya uuzaji, unakuta bei ilishuka kabisa, tukawa tunauza kwa bei ndogo sana, lakini sasa hii tunauza kwa bei nzuri. Tunafaidika. Kitambo bei ilikuwa kilo ya samaki unauza kwa shilingi 70, lakini sasa hii kilo imepanda imefika rate ya 120. Kulingana na soko vile limeboreka. Na hii yote ni kwa sababu ya janga hili la corona. Imepunguza Watanzania wakarudi makwao, na sisi sasa hivi tunamiliki hii forodha kama Wakenya tuliobaki.
Changamoto ambayo tumepata sasa hivi kama wachuruzi ni kwamba tunapata mzigo kweli, wavuvi sasa hii serikali ilivyofungia kila mtu abaki kwao, idadi kubwa ya samaki ilikuwa inatoka pande ya Tanzania ikija ikiuzwa huku Kenya. Sasa kulivyo hii mambo ya kafi, kila mtu alivyobaki kwao, kwa upande wa wavuvi kwetu walipata advantage kwa sababu walipata chansi ambayo samaki tulikuwa tunanunua si wenyewe na tulikuwa tunaitosheleza si wenyewe. Lakini changamoto imekuja kwa sisi wanunuzi ambao ni wachuruzi. Kulingana na muda wa kafi, ikifika saa 1 kila mmoja anataka nao kwenye nyumba. Sasa imetuletea kipigo, maana inabidi kuna saa nyingine unanunua mzigo uharibike kwa kuuacha nje kwa kuogopa hofu ya kupigwa na maskari. Hiyo ndio changamoto ambayo tuko nayo kwa sasa hivi. Lakini kwa upande wa biashara pia imerudi chini kiasi, kwa sababu kipindi cha nyuma kabla ya tatizo haijatoka tulikuwa tunaweza kununua samaki wa kutosha na tulikuwa tunaweza kuchoma. Kama ni hapo nje kwako unaweza ukachoma ukawatengeneza samaki hata kama mpaka saa 6, ukimaliza ndio uingie zako ndani kulala. Lakini sasa hivi inabidi ununue mzigo mapema.
Tulikuwa tunavua kweli vizuri, lakini pakaja tatizo moja la ugonjwa wa corona kwanza kusumbua sana watu. Tulikuwa tunavua na Watanzania pia wakawa wanavua huku wanatolea mzigo huku, lakini tukaja tukawahamisha kwamba wasije huku kwa sababu wanaweza pia wakatusababishia ile ugonjwa na sisi tusiende kuvua kwao ama tusitokee kwao kwa sababu ya hilo tatizo kama hilo. Kwa hivyo yani sasa hii huku hivi yani tunavua bila shida yoyote. Hamna Mtanzania kuja huku, hamna hata sisi na sisi kwenda kule. Kila mtu avue kwao mpaka ugonjwa kuja kukata. Biashara imekuwa nzuri kiasi, imekuwa nzuri kiasi. Haina upinzani sana vile kama vile mwanzo tulivyokuwa.
Na changamoto gani mnapitia pengine?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi sababu unaweza kuta sometime pia huko ndani kunatokea labda tatizo la wanyama wa ndani ya maji pia, si unajua tena. Unaweza kukumbana naye akakuletea shida, upepo kama kawaida ukakuangusha. Changamoto kama hizo tunakutana nazo.
Naam, asante sana. Hayo ndio maoni ya wavuvi na wachuruzi kutoka ziwa la Jipe katika mpaka wa Kenya na Tanzania. Na tulivyowasikia ni kwamba hivi sasa wavuvi kwao ni furaha kwamba hakuna wapinzani wao kutoka nchi jirani ya Tanzania. Lakini pia kwa upande wa wale ambao ni wachuuzi wanasema changamoto iko hasa wakati unaokuja wa curfew, pale ambapo wanaponunua mali yao inabidi wakimbilie nyumbani ili wasije pengine wakaanza kukamatwa na askari. Nikiripotia KTN News kutoka ziwa la Jipe katika mpaka wa Kenya na Tanzania, mimi ni Hezron Kimari.
Naam, basi mtazamaji.